Habari, kwa majina naitwa Happinessmollel, ni mfiziotherapia ninayefanya kazi katika hospitali ya Selian Ngaramtoni, Arusha. Leo katika elimu ya afya tuongelea vipimo vya utambuzi vya hali ama ugonjwa unaoitwa sciatica. Sciatica ni nini? Sciatica ni hali ambayo husababishwa na kukandamizwa kwa neva ya sciatic au tunaita sciatica. Neva hii ikikandamizwa huathiriwa na huleta dalili katika mguu mmoja ama miguu miwili. Dalili ambazo zinaweza kuwa ni maumivu ama kuishiwa nguvu, kufa ganzi. Kwa hiyo hali hii ya sciatica husababishwa, huletwa na kukandamizwa ama kuathiriwa kwa neva hii ya sciatica. Nitaongelea vipimo vya utambuzi ambavyo vitatusaidia nini dalili, nini kisababishi zaidi kilicholeta hiyo hali ya sciatica. Moja ni vipimo vya kiradiolojia ambapo CT scan hutumika pamoja na MRI. Vipimo hivi husaidia katika kujua diski ama mifupa kama imekandamiza eneo la hiyo neva, ama kuna mvunjiko, ama kuna shida katika hiyo diski kama imeteleza, ama hiyo diski haipo katika nafasi yake, ama kuna athari zozote zimetokea katika diski zinazosababisha kukandamizwa au kuathiri neva katika eneo hilo la chini ya mgongo. MRI na CT scan vyote vinafanya kazi hiyo katika utambuzi. Pia X-ray. X-ray hutumika katika kuangalia mifupa. Mfupa kama unaweza kuwa umeteleza, umetoka katika eneo lake ambalo ni halisi, ama kuna mvunjiko uliosababisha kubana ile neva. Hivi ndivyo vipimo vya kiradiolojia ambavyo vinaweza vikatambua kutambua shida hii ya sciatica na visababishi vyake. Vipimo vingine ni vipimo vya kinyorolojia ambapo mgonjwa anatakiwa kufika hospitalini akafanyiwa hivi vipimo. Ni majaribio au tunasema testi za kupima kujua kama hii hali ni ya sciatica au hali ni nyingine. Kwa hiyo huwa hivyo vipimo mtu anapimwa vya kinyorolojia huwa vinaleta matokeo ambayo ni hasi ama chanya. Yakileta matokeo ambayo ni chanya, tunajua kabisa hiki au hii hali ni sciatica. Kwa hivyo vipimo vya kinyorolojia pia vinatumika. Pia nitaongelea kuhusiana na matibabu ya sciatica. Matibabu ya sciatica yapo ya aina mbili, ambayo yanahusisha ambayo sio ya upasuaji na matibabu ambayo ni ya upasuaji. Mpaka mtu anafika stage ya kufanyiwa upasuaji ni hali imekuwa mbaya. Lakini katika dalili za mwanzo mtu anafanyiwa matibabu ambayo hayahusishi upasuaji. Cha kwanza kabisa ni katika sekta yangu physiotherapy. Mtu atafanyiwa physiotherapy ambapo kuna vitu vingi sana vya kufanya. Baada ya kufanya vipimo vya utambuzi na kujua hii ni sciatica, pale tutaanza physiotherapy. Tutaanza kufanya huduma ya physiotherapy kwa huyo mgonjwa ambapo tunatumia mbinu mbalimbali. Vitu vingi kutokana na hali ya mgonjwa. Inaweza kawa ni mazoezi tunafanya ama tunatumia vifaa kwa ajili ya kutibu hilo tatizo. Ama tunatoa pia elimu ya afya kwa ajili ya kujikinga na hilo tatizo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunavijumuisha ili kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Kitu kingine ni dawa za kupunguza maumivu kama ibuprofen, paracetamol. Kwa sababu katika dalili za sciatica mtu hupata maumivu. Kwa hiyo dawa hutumika kwa ajili ya kutuliza maumivu, na dawa zenyewe inaweza kuwa hii ibuprofen au paracetamol. Na ninachoshauri mgonjwa, usinywe dawa tu umesikia hiyo hali ukaenda kununua. Tunakushauri ufike hospitalini ufanyiwe vipimo ili tujue kabisa unakunywa dawa kwa ajili ya nini, ili upate kabisa picha halisi. Kwa hiyo ukifika hospitalini mpaka tukikuangalia, tukachunguza, tukajua una shida fulani, ili upewe dawa kwa kiwango sahihi na matumizi sahihi. Kwa hiyo dawa ni kama hizo za maumivu, ibuprofen, paracetamol, ndio. Kitu kingine ni kupumzika kwa muda mfupi, lakini si kwa muda mrefu. Ukipata hiyo hali, kuna namna ya kupumzika.
Unapumzika kwa muda mfupi, usipumzike kwa muda mrefu sana ukaleta tena mgandamizo kawa ni mkubwa. Kwa hiyo hali ikiwa inatokea, unajipa break, unapumzika kidogo ili hiyo hali itulie. Kwa hiyo ni moja ya matibabu ya sciatica, ni hali ya kupumzika. Usifanye kazi kwa muda mrefu sana, usitembee kwa muda mrefu sana, usisimame kwa muda mrefu sana, usikae kwa muda mrefu sana. Unakuwa unajipa break, unapumzika kwa ajili ya kutibu hilo tatizo. Njia nyingine ni baridi na joto. Katika visababishi vya sciatica tulisema kunaweza kuwa kuna uvimbe umetokea katika neva hii. Kwa hiyo huwa tunatumia baridi ama joto. Inategemea sasa hii hali imekutokea kwa muda gani. Muda mwingine kama ni ya muda mfupi sana huwa tunatumia baridi, na kama ni ya muda mrefu sana huwa tunatumia pia joto.